Eyo, aha, mambo vipi tena, kama kawa, kama dawa, kama ibada. Karibu tena kipindi chetu cha Kijiweni ndani ya Sunset Kenya, ukiwa nami host Lemi Lito Sogo. Ehe, leo niko na msanii ama vipi? Mambo vipi?
Poa sana, poa.
Uko freshi?
Nashukuru Mungu, sijui wewe kaka.
Eh, walai Mungu anasaidia sana.
Ndio, anasaidia.
Wengi wanamjua kama Adasa ama Mama Mpekeje. Hebu nipigie hiyo chorus kwanza.
Nipekeche, unipekeche, nipekeche, we unipekeche.
Aha. Hey. Adasa, umependeza sana mama.
Nashukuru, asante.
Umependeza. Labda tuambie kwanza designer wako nani, maana kuanzia kichwa, miwani wa oh. Ni nani designer wako?
Design yangu ni mavazi na anatokea huku huku Mtwapa.
Ndio.
Yep.
So Adasa, karibu katika studio zetu hizi za Sunset Kenya. Labda nikuulize tu kwamba umekuwa ukionekana katika mitandao ya kijamii ama mafanzo amekuwa akizungumzia bifu yako na msanii Akeelah. Je, wewe na Akeelah ni vipi?
Mwanzo nimecheka maanake mimi na Akeelah ni hamwezi kututenganisha. Yaani tukiwa pamoja ni kama kuna vibe lingine tu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nimeisikia na wewe.
So ni kiki za mashabiki ama ni vipi?
Ni kiki za mashabiki, si kiki za wasanii, maanake si wenyewe hatujui. Ndio.
Adasa, ni kitu gani kimekufanya mpaka sasa hivi umekuwa wewe kama Adasa?
Okay, nafikiri ni Mungu kwa sababu mimi huwa naomba sana na namwamini sana Mungu.
Ndio.
Okay, mtu anaweza ona kama anasema hivi, yani ya, no, but ni kitu ya ukweli.
Yeah.
Napenda sana Mungu na mwamini Mungu. And I believe ukiwa unamwamini Mungu kila kitu chako kiko salama.
Kweli kabisa.
Ndio.
So nasema wewe na Mungu, Mungu na wewe.
Kabisa.
Fantastic. Adasa, nyimbo ile ya Mpeke Jeng kwa sasa imefika 52K views eh. Oh, labda utuambie siri iliyokufanya mpaka sasa imefika, kwa sababu ni ngoma imetrend kwa muda yani mchache na imegonga vichwa vya habari. Je, siri yako ilikuwa ni nini?
Okay, kitu cha kwanza kabisa nafikiri ukiwa na kazi ni vizuri kushare. So naweza sema ni kushare, alafu pia media tours zimenisaidia na ni kushare na media tours na kujicommit katika kazi.
Ndio.
Kama umeamua kuwa mwanamuziki basi ujicommit, na kama ni kushare kazi zako na share, definitely zitafika tu juu.
Ndio.
Ndio.
Adasa, umeonekana muhumble
Mimi niko humble by the way.
ama vipi?
Sana.
So wako wasanii wenzako wametamani kufanya kolabo na wewe. Je, kufikia ama kukufikia wewe mpaka wafanye kolabo ni vipi?
Ni mpaka management yangu kwa sababu mimi niko under management ambao ni Dallas Records.
Ndio.
Fanya collab, nafanya collab na mtu yoyote, bora tu umeelewana na management yangu na everything is okay.
Ndio. Everything is okay. Na sasa tuseme kufika bei ni shingapi? Labda tuangalie. So tena katika mtandao wa Facebook, Instagram, OG amekuwa akikufagilia sana ama vipi? Relationship yako wewe na Khaligraph Jones ni nini, ni vipi?
Okay, ni nzuri na okay, Khaligraph ni mtu supportive sana na akiona msanii anafanya kazi nzuri definitely atakusifu na atakutia moyo, usivunjike moyo, endelea, na hana ile moyo wa ku give up. So anakuambukiza hiyo hiyo moyo, fight mpaka ufike mahali unataka kufika.
Ndio.
Ndio.
Katika show ile ya Mama Ngina last time pale ulionekana kwamba mcheshi mwenye furaha ulisikiaje kuperform stage moja na msanii kama Khaligraph vile vile Susumila, ulisikiaje wewe?
Kwanza kabisa niliona kama ni it's a dream come true.
Yeah.
Kwa sababu kwangu hiyo ni kama ndoto.
Ndio.
Ndio naanza, mimi ni msanii mchanga, lakini kushare stage moja na wasanii wakubwa kama wale wenye wamekaa wamebobea katika mziki, hiyo kwangu ilikuwa ni kama dream come true, na ndio maana nilisikia raha sana, nikasema acha nijidibidishe niweze kupiga show vizuri, ndio hata mashabiki nao jamani, manake si wote wanaonijua, wengine nao pia waweze kunitambua.
Ndio. Naam. Kweli.
Ndio.
Umekuwa icon kwa wasanii wachanga ambao wanainukia ama vipi? Je, unawaambiaje wala wasanii wachanga ambao wanakufuatilia sana Adasa?
Okay, mi huwa napenda nikienda mahali nikuwe funzo kwa wasanii kama hao.
Ndio.
Mi ni msichana mdogo sana na waniangalie tu vile niko na wajue kwamba unaweza. Haijalishi wewe ni mdogo, wewe ni vipi, unaweza.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ukishajua unaweza basi jidibidishe mpaka uweze kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi.
Bora tunajituma.
Ndio.
Ndio.
Unaonekana mwenye confidence sana dadangu.
Mimi niko hivyo. Nimezaliwa hivyo.
Umezaliwa hivyo, sio iko ndani yako hiyo.
Kabisa.
Adasa, labda mashabiki pale wanaulizia ni ngoma gani ambayo iko jikoni ama ushaifanya watarajie yani.
Okay, kuna ngoma yenye anytime from now itadondoka kwa sababu actually tuseme it's the best song sahii kwangu, naipenda sana, inaitwa Tubanane.
Tubanane.
Yeah, na anytime from now, from today inaweza kudondoka YouTube. Kwa hiyo kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu, tafadhali enda pale tafuta Adasa Dasa, subscribe kwa sababu hiyo inaweza kudondoka hata vile tunavyoongea, you never know.
So nataka kusema hiyo ngoma ni kali kuliko Mpeke Jang.
Okay, mimi sijui wewe, kulingana na mimi ni ngoma yenye nimeimba na confidence, hata sijui ilitoka wapi.
Kweli.
Yeah, alafu ni style tofauti yenye sijawahi fanya.
Ndio.
Nimesema acha nijaribu kwa sababu wana naelewana sana na producer yangu, acha nijaribu hii style basi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
So wasema ni ngoma kali sana ambapo washabiki wa subscribe katika YouTube channel yako, si ndio?
Definitely mashabiki wenyewe watasema ni kali sana.
Mimi nakutakia kila laheri dadangu. Labda tuambie media platforms zako ni gani, wao wanakufollow ni wapi, wanapata ngoma zako ni wapi?
Asante. Okay, niko active sana Instagram.
Naam.
Ni official Adasa Instagram account yangu. YouTube ni Adasa Dasa, Facebook ni Adasa Dasa, Twitter pia ni Adasa Dasa. Na wapi kwingine kokote pia pale ni Adasa Dasa.
Mdundo.
Mdundo pia, Boomplay, kila mahali.
Wow. Wow.
Yeah.
Wow. Adasa anasema asante sana kwa muda wako dadangu.
Pia mimi nashukuru.
Mungu akubariki pia, kila laheri katika kazi zako vile vile.
Amen, asante sana kwa hii platform. Mungu awabariki sana na wapenda sana.
E bwana, alikuwa Adasa ama vipi? Alikuwa Adasa. Adasa huyu ni msanii wa kike kutoka Mombasani 001 ama vipi? Pitia YouTube channel yake, subscribe, share, comment na pia vile vile usisahau kutufuata sisi Sunset Kenya, like, subscribe, tufuate Instagram, follow to follow ama vipi? Na pia katika tovuti yetu www.sunsetkenya.co.ke. Umekuwa nami Lemi Lito Sogoe, nasema shukran za dhati na kupenda one love. Asante dadangu.
Asante.